Lakini pia nyingine, mwanafunzi wa chuo pia anajiharibia maisha yake ya baadaye, anajiharibia proximate life yake kwa kujiweka mbali na Mungu. Kujiweka mbali na Mungu. Unapokuwa mbali na Mungu, hutaki kusali, hutaki kuwa msikivu, hutaki ibada. Mimi nashangaa sana unapokaa mbali na Mungu. Kristo jana, unapokaa mbali na Mungu unajiweka mbali na ulinzi, utashambuliwa na kiroho kiurahisi zaidi. Hapa nimeona kuna wengine walikuwa basi wameanza kuhudumiwa. Ukadai ya mwanachuo ni kutoa posti zisizo na misingi, kutoa posti zisizokuwa na msingi, kutoa posti ambazo hazielewi. Wewe umeandika kidogo tu, unaandika sijui serikali ya CCM, unatoa tusi pale. Kesho Mama Samia anasema jamani, kuna nafasi za kazi, tunatafuta maafisa tabibu sijui nini nini. Wewe umeshatukana serikali ya CCM. Yaani wewe umeshapeleka CV pa CV yako, wanachukua jina lako, wanaanza kugugo, wanaangalia ni mtu wa namna gani. Wanaona posti zako, umevaa kitofu nje, umekaa hivi. Ajili ni pepo, si mapepo hayo. Wote wajinga. Unaandika posti, si ndio? Kesho na kesho kutwa Chadema wanatafuta mhasibu wa Chadema. Wanapitia pale, anasema kwamba alisema si wote wajinga, utapata ajira wewe. Andika, sisemi kama usipost. Mimi na post kila siku. Mimi na post kila siku. Tena naomba mtafungua kwa wakati wenu kuposti kutokana na CCM. Sijawahi kuposti kutokana na Chadema, sijawahi kuposti kutokana sijui makanisa. Mimi na post tu mambo yangu ya Mungu. Simtukani mtu. Posti zako watu wengi sio wampate ajira kwa kuwa mnatoa posti za kijinga. Mimi nishangae tu maandiko na kugundua kwa yani tumsifu Yesu Kristo. Kabla ya kuongea kila mmoja ana akili. Kila mmoja ana nini? Ana akili. Baada ya kuongea kumbe kajinga hakana lolote. Kwa hivyo angalia mama, machapisho yako unachapisha nini? Machapisho yako pia yanaathiri nani yako ya baadaye. Tumsifu Yesu Kristo. Shida nyingine iko pale kujiunga na vikundi vibaya vya kishetani. Kujiunga na vikundi vibaya vya kishetani. Kujiunga na vikundi vibaya vya kishetani. Mfano watu wanajiunga na Freemason, Kujiunga na vikundi vibaya vya kishetani kama Freemason. Unajiunga na genge la wasagaji chuoni pale kwa kuwa tu wanakusaidia hela. Unajiunga na genge la mashoga kwa kuwa tu wanakupatia hela. Hapana. Najaribia maisha yako baadaye. Tumsifu Yesu Kristo. Nyingine, kuwa wavivu katika kujisomea. Kuwa wavivu katika kujisomea. Unapokuwa mvivu katika kujisomea, unaharibu pia proximate end ya kwako. Nyingine pia, kubloku neema za Mungu. Kubloku, sema kubloku neema za Mungu. Kubloku neema za Mungu. Kivipi? Watu wengi anabloku neema za Mungu kwa kutokusamehe. Kwa kutokusamehe. Ikiwa usamehi, tayari unakuwa umeshajiumiza katika moyo wako, lile jeraha haliwezi kupona kama usamehi. Ambaye hasamehe anajiweka mbali na neema ya Mungu, anajikinga ili asipate neema ya Mungu kama usamehe. Mwingine anablock pia neema ya Mungu kwa mchanganyo. Nini? Mchanganyo. Kivipi? Leo hii mtu ameondoka, ameenda kwa padri. Padri, naomba nibariki nipate kufaulu mtihani. Padri anambariki. Aenda kwa mganga pia. Mganga, naomba nipatie dawa nifaulu. Anaenda pia na kwa shehe pia. Shehe, naomba nipatie dua nifaulu. Aenda pia na kwa makanisa ya Freemason ya kisiku haya pia. Anaweza sasa unapochanganya unakuwa unajiblock pia neema ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Nafahamu wapendwa, kati yenu hapo kuna wengine hapo mko Chadema, kuna wengine wako CCM, kuna wengine wako Kafu, kuna wengine wako chama cha Ubwabwa. Kwa hiyo kwa mfano mimi nafika hapa nimevaa kanzu hii, kati hapo kwenda hivi imeandikwa Chama cha Mapinduzi, naipenda CCM, jembe na nyundo. Nimevaa kati hapa kuja hivi imeandikwa Chadema, nguvu moja, mabadiliko. Kabla kwenda hapa imeandikwa Kafu. Kabla kwenda hivi imeandikwa Ubwabwa, Chauma. Hivi je, nikienda CCM kwa mtindo huo tapokelewa? Eh? Nikienda Chadema tapokelewa? Nikienda Kafu atanipokea? Nikienda Ubwabwa atanipokea? CCM anataka mtu awe CCM tu au Chadema tu au Ubwabwa pekee au Chauma pekee au Chadema pekee, lakini sio kuchanganya. Kama sisi wenyewe hatupendi mchanganyo kwenye vyama vyetu, kwani tumchanganyie Mungu? Hapa huko Katoliki? Hapana, haifai. Usichanganye. Unapokuwa na mchanganyo ule unajiharibia mwenyewe. Mungu hakosa. Mungu anataka au uwe moto au baridi, sio vuguvugu. Tumsifu Yesu Kristo. Namna nyingine tunajaribia picha yetu kwa kuwaharibia wengine. Kuwaharibia nini? Wengine. Chuo kikuu kuna watu wabaya chuo kikuu. Yaani wewe kazi yako tu kusemea tu mwalimu fulani alikusema hivi na hivi. Fulani lecturer fulani alikusema hivi. Wewe unapomsemelea mwenzako na unamharibia mwingine. Mungu hapendi. Tumsifu Yesu Kristo. Basi tuangalie madhara sasa yatokanayo na mambo hayo.